Twende. Mongo, Mongo, Mongo menuna sana Mongo. Mongo, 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 twende juu.
Aya katiba.
Twende.
Katiba.
Haya.
Katiba.
Mpya nakupenda sana.
Nakupenda sana. Nzuri sana.
Twende.
Katiba mpya. Nakupenda sana. Nzuri sana. Tunataka tume huru, tume huru, tume huru. Tunataka tume huru, tume huru, tume huru. Tunataka tume huru, tume huru, tume huru.
Asante. Asante studio.
Tunataka tume huru, tume.
Asante studio, asante, asante, asante. Nikisema this is, mnasema Mwanza, si ndio? This is.
Sasa ndugu zangu, mnafahamu mwaka huu tumekuja na msimamo wa no reform no election. Takwimu ama rekodi inaonesha chama chetu hakijaja na ajenda, hakijawahi kwa kweli kuwa na ajenda inayoguswa na Watanzania wote na kuungwa mkono kama no reforms no election. Na wengine wanasema tulichelewa. Hii ngonjera ambayo tumechezeshwa kwa miaka kadhaa iliyopita, tulichelewa. Hii ndiyo dawa yenyewe, sio paracetamol. Tunataka hatupozi maradhi, hatupozi maumivu. No reforms, no election is not a pain killer, is a cure. Inatibu tatizo. Kwa sababu tukiingia tu kwamba eti tupambane, watakaotangazwa watangazwe, watakaodhulumiwa wadhulumiwa, tutakuwa hatujatibu tatizo. Na ndiyo maana wakati tunaanza hili zoezi la no reforms no election, walitubeza sana. Walisema hamwezi mkazuia uchaguzi, walisema oh sijui nini, mnaota ndoto za mchana za bunuasi. Tukasema sawa, nyie si muende kwenye uchaguzi, sisi tumesema hakuna uchaguzi, hautafanyika. Hatususii, bali uchaguzi hautafanyika. Na hii ieleweke, uchaguzi hautafanyika. Mwanza mnasemaje? Wangapi mnasema uchaguzi hautafanyika? Sasa kote tulikopita watu wanataka mabadiliko. The wind of change is blowing throughout, kila mahala upepo wa mabadiliko, upepo wa mabadiliko. Na hata wana CCM, nataka niwaambie, kuna wana CCM wanataka no reforms no election. Wapo, wapo. Na wanahoja, wanasema sisi kwetu chama kimeshakuwa na kiburi, hakiheshimu kura za maoni, hakiheshimu sauti za watu. Kwa tunataka Chadema mkisimamia hiyo ajenda, maana yake humu ndani tutaheshimiana, anayekubalika kwa watu ndio utamteua. Kwa hiyo tunaungwa mkono na watu wengi sana. Wajibu wa kwanza wa serikali ni kulinda watu wake. Mkataba ambao tumeandikishana na serikali yoyote duniani inapoingia madarakani, cha kwanza ni kulinda maisha ya watu. Cha pili, kuhakikisha welfare, mahitaji ya watu yanapatikana. Mambo mawili. Kila jambo linakuja na neema zake. Mimi nasema kuna watu wanaondoka kwenye chama hiki mpaka unasema Mungu, mbona ulichelewa kulifanya hili jambo? Tunafahamiana. Kuna matapeli tulikuwa tunashindwa tu kuwachukulia hatua kwa sababu ni wenzetu. Wameondoka, tunasema Mungu, mbona ukilifanya hili jambo mwaka juzi? Wapo matapeli na huko hawatadumu, tunawafahamu. Peoples, peoples. Kwa lazima tuje na mikakati. Wale ambao mna nguvu za asilia, anzeni kufikiria namna ya kuzuia uchaguzi.
Peoples. Peoples.
Yana mwisho.